Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka neema ya kiungu sasa. Natamka neema ya kiungu sasa. Mungu akupe mtoto. Abadilishe historia yako kwa jina la Yesu Kristo. Abadilishe historia ya maisha yako.
Bado toeka nasema
Pokea mtoto kwa jina la Yesu. Ee Mungu, kama mtumishi wako naomba bila kujali huyu mama alikosea wapi au ilikuweje au ni kifungo cha namna gani, naomba toba maeneo yote. Ninaomba kama mtumishi wako Jehova, mjalie mtoto kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Ramashanda
Mungu alifungue tumbo lako kuanzia leo.
Emaramos Karamamando Mashanda
Na alisafisha tumbo lako na vihuisha viungo vyako kuweza na kuvipatia uwezo na uwezesho wa kupokea mtoto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba neema ya kiungu iambatane nawe kwa jina la Yesu, bila kujali ni wapi ulikosea, lakini Mungu iko neema, aiachilie tena, kwa kuwa leo uko katika madhabahu ya Bwana, haujaenda kwa mganga, umekuja madhabahuni kwa Bwana. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Masaya inazimisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo kila uzito ndani yake, ndani ya tumbo hili ninaachilia uwepo wako na nguvu zako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Mtoe mtoto, mtoe mtoto. Mpokeeni huyu mtoto. Inua mikono yako.
Roho Mtakatifu,
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Ramamosa tarabasai, Rimosa tarabasai, ndani ya masikio haya ninaachilia uwepo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Jehova, Jehova, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, unanifunga ni shida gani anayo?
Ramashando Keria makando robosa
Ila naona ipo shida. Naamuru saa hii sasa, kila aina ya kifungo kwenye maisha yako na kivunja kila aina ya kifungo, kifungo cha akili, kifungo cha nafsi, kifungo cha roho, rimo sande reboshanda na pisha.
Remos Mashando Keria momos Remos
Enyi mashetani mliogeuka kifungo, mmeondoa amani kwenye maisha ya dada huyu, mmeondoa faraja na tumaini kwenye maisha ya dada huyu. Na pisha saa hii kwa jina la Yesu, saa hii kwa jina la Yesu, saa hii kwa jina la Yesu. Narejesha amani yake, narejesha furaha yake, narejesha faraja kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Natamka neema ya kiungu iambatane nawe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ramashando robose
Kevin, njoo muombee huyu dada. Naomba tunavyoendelea kuomba usishangae, ziko nyimbo, imba moto umewaka leo, moto umewaka leo.
Imakaro moshanda ramasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila kilichojificha ninaachilia nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaachilia nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ayatoweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramashando robosaya, moto ukule mahali popote ulipo, moto wake ndani mwako, moto kunguze mahali popote ulipojificha.
Yule dada aliyekuwa anasema mguu unauma ni yupi?
Ninaachilia uwepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramashando roboseke, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, awe huru kuanzia sasa, awe huru kuanzia sasa, awe huru kuanzia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ambayo inamtesa, kila nguvu inamfuatilia ndani ya wokovu wake, ninaiachanisha tena kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Awe huru kuanzia sasa, na moto wako uwake ndani yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mkamate tumbo, kamate tumbo.
Nguvu iambatane naye, uwepo wako tembee katika jina la Yesu.
Usishangae, imba, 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 imba. Iko nguvu ipite ikufungue hata wewe. Naomba kwa yako. Inua mikono. Funika macho yako. Yesu Kristo anatetea. Saa hii. Saa hii. Saa hii. Saa hii.
Nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ndani ya tumbo lake, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu.
Saa hii. Saa hii. Kwa jina la Yesu Kristo anatetea.
Ramosa toka Karabomosata, achia, achia kizazi.
Kwa jina la Yesu Kristo anatetea. Kwa jina la Yesu Kristo anatetea. Naachilia nguvu ipite kwenye maisha yako.
Ramosa,
Yes, naachilia nguvu saa hii.
tawale ndani ya tumbo lako.
Naachilia nguvu itembee ndani yako. Nguvu ya Roho Mtakatifu ipite kwenye katikati yako, ifanye operation ndani yako katika jina la Yesu. Naachilia nguvu, naachilia nguvu, naachilia nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya kifungo chochote namfungua.
Makana rabasa, sekete kama ariamashana rakorosekete maka.
Yes. Yes. Yes.
Shandorokosata na katakata kila aina ya kifungo, na katakata kila aina ya kifungo kwa jina la Yesu.
Uwepo wa Mungu ambatane naye ndani ya macho yake. Ninaachilia uwepo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ramakando robosa ira masheke ya mandaro robosa ori ya makando rebasa. Hakuna ambacho kitasimama na kutuzuru ndani ya familia zetu, ndani ya maisha yetu. Ninamwita uwepo wa Mungu uambatane nawe katika maisha yako, katika jina la Yesu. Rimama sata rebasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu liloshinda vifungo vyote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie vitu, mwachie vitu.
Yesu Kristo anatujalia.
Eri ya makando robosai. Nasema mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
I speak about life.
Mwachie kara masata rabasai.
Natamka uzima kupitia wewe, uambatane naye kule kule.
Ayachia moyo wake, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mpe uhuru tena, mpe uhuru tena, moto
Sami, natamka fahamu zake tena, rejea fahamu zake kwa jina la Yesu Kristo anayetalia hai.
karabashana uliyejificha, nasema mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aya, mwachie, mwachie, mwachie kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natamka fahamu zake zirejee. Natamka operation ile isizuru yake.
Nambatanisha ndani ya macho yake kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Natamka uzima wala asife mtu kwa jina la Yesu Kristo.
Nambatanisha karabashando robosai
Pokea uzima kupitia yeye. Wewe. Yesu Kristo anayetalia hai.
eri ya mashando eri ya makanda rabasai.
Kwa damu ya Yesu Kristo anayetalia hai.
Amani ya Mungu, kila huzuni iliyopandikizwa, roho zozote za huzuni, roho zote za mafarakano, ninazihamisha, ninazihamisha.
Natamka kwa jina la Yesu kila aina ya kifungo kwa jina la Yesu Kristo, kila aina ya kifungo kwa jina la Yesu Kristo anayetalia hai, kila aina ya kifungo kwa jina la Yesu Kristo anayetalia hai, kila aina ya kifungo.
Falme ya aina yoyote ninaihamisha, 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 ninaihamisha. Haya, furaha tena ijengeke.
Haya, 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 haya.
Mawazo yote ninayatosha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila wazo lililopandwa, kila huzuni iliyopandwa, kila huzuni iliyokuitia iachane nawe tena.
Shandoro kosakata papape ribo shanda na masanda, achia na katakata vifungo vyote na vikatakata kwa jina la Yesu, tunakatakata vifungo vyote kwa jina la Yesu Kristo anayetenda hai.
Haya, furaha irejee katika jina la Yesu. Waliiba furaha ya wokovu ikarejee tena katika jina la Yesu Kristo. Alibariki tumbo hili kwa nguvu zako e Bwana, na bariki kibali akapate kibali tena kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, katika napisha majinamizi, mashetani ya kuweweseka, achia, mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo anayetenda hai.
Karabasha
Napisha, tumuinue tena, tumuinue tena, tumuinue tena, tumuinue tena. Sehemu zani muinue juu.
Kile kilichoamuliwa ndani mwako ninakitoa na kukikata, ninakikata, kinashinda katika jina la Yesu. Awe huru.
Yes, yes, yes. Roho za kulisi, roho za kulisi, roho za kulisi, roho za kulisi. Nasema shirika, shirika, shirika. Rasanderebosi, shandorokosakatapa, ribo shandaramasida, kwa damu ya Yesu Kristo na pisa shirika kwa jina la Yesu Kristo anayetenda. Natamka kwa damu ya Yesu ufunguliwe na kufungwa kwenye kifungo cha kichawi, kifungo cha kichawi, kutumia dawa za giza, dawa za kiganga, na pisha kwa jina la Yesu Kristo, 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 kwa jina la Yesu Kristo anayetenda. Natamka uzima, natamka uzima eneo lolote lenye shida kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kurushiwa, magonjwa ya kulisi, kwa jina la Yesu naondoa magonjwa haya.
Waweke mkono wanafunzi au watoto wadogo.
Nisikilize sasa, unaweza ukawa huko mtu hapa, una shida gani?
Biashara ilikuwa inaendelea nayo, ilikufa. Kwa hiyo sasa alitumia ile dawa, ile biashara yake ikafa kwa sababu ya zile dawa. Endelea kuimba. Yesu Kristo anazetelea hayo. Naomba Mungu nyota yake iamshe na irejee tena. Naomba rehema na toba kwa kutumia zile dawa za kiganga, laana ile iliyoambatana nawe, ninaing'oa laana na kufungua kwenye kifungo hicho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninang'oa laana yoyote ambayo umeipitia, ambayo umeipata kwa kutumia dawa za kiganga, dawa za kienyeji, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Naapisha saa hii, saa hii karama yako na nyota yako rejea tena kwa jina la Yesu. Naifungua akili yako ya biashara, naifungua akili yako ya biashara, nafungua neema na kibali cha biashara kwa jina la Yesu Kristo. Naombea neema ya kiungu Yesu Kristo.
Tuimbe haleluya, moto unawaka.
Kanisa kwa pamoja, funga mlango. Kama uingii ndani, funga mlango. Yesu, ewe Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo ninakataa kuteseka, ninakataa kudharaulika, ninakataa, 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 ninakataa akili yangu, nafsi yangu, roho yangu kufungwa na vifungo vya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo ninakataa kuteseka, ninakataa kudharaulika, ninakataa, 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 ninakataa akili yangu, nafsi yangu, roho yangu kufungwa na vifungo vya giza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akili yangu, biashara yangu, ndoa yangu, kwa jina la Yesu, iliyovunjika, iliyoibiwa, sehemu yoyote ya maisha yangu iliyoharibikiwa, nairejesha tena kuanzia leo, nairejee tena kwa jina la Yesu.
Akili yangu, biashara yangu, ndoa yangu, kwa jina la Yesu, iliyovunjika, iliyoibiwa, sehemu yoyote ya maisha yangu iliyoharibikiwa, nairejesha tena kuanzia leo, nairejee tena kwa jina la Yesu.
Akili yangu naita njoo, naita njoo, irejee tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Akili yangu naita njoo, naita njoo, irejee tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naita njoo, naita njoo, biashara yangu, naita njoo, mafanikio yangu, kibali changu, mume wangu, mke wangu, naita njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naita njoo, naita njoo, biashara yangu, naita njoo, mafanikio yangu na kipaji changu, mume wangu, mke wangu, naita njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imani, usiogope kuona hii hali. Hata mtoto yeyote aweza kumwinua huyu. Nani mtoto anataka kuombea leo? Nani anataka kumwombea mtu ainuke? Umuone Mungu kwamba ana nguvu. Mtoto yeyote aje hapa. Njoo, yeyote usiogope.
Jina la chochote ulichokifanya kinyume na mapenzi ya Mungu ambacho kinakuanzisha dakika hii, kipotee kwa mamlaka ya jina la Yesu, kipotee kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yoyote usiogope. Ni mguu wako. Uko ibadani.
Nguvu ya Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kipotee kuanzia sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Kamata huo mguu. Si unajisikia maumivu yake?
Ninaita nguvu ya Mungu, ninaita nguvu ya Mungu ikufunike yale kaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Naamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kuanzia sasa maumivu yote na yakausha kwenye mguu wako.
Kila uganga uliofanyika ndani ya mikono yako, kila uganga uliofanyika ndani ya mikono yako, naamuru mapepo yote yale yenye kusumbua, ninayaondoa, ninayaondoa,
Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakausha maumivu yote kwenye huu mguu. Ninaachilia operation ya kiungu. Na unyoosha huu mguu.
anakukomboa ndani ya mikono yako
Naondoa maumivu yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
popote ulipofichwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Chochote ulichokanyaga, mtego wa aina yoyote, stroke ya aina yoyote, na pisha huu mguu uwe mzima.
Toweka ndani ya mikono yako, toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kile kilichofungwa ndani ya mikono ninakikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Achia hili mapepo mliomshikilia na kugeuka ugonjwa wa mguu.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo,
Muinue tena, tumsaidie kumuinua.
Uone shetani anavyofunga.
Na kukomboa, na kukomboa, na kukomboa, na kukomboa kila shetani aliyesimama kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Wewe unamuona mtu anaumwa mguu, kumbe ni pepo limekaa kwenye mguu. Simama, simama, simama. Wewe mguu unauma sana sasa, kwa sababu unaenda kufunguliwa.
Toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia, achia katika jina la Yesu Kristo.
Inua mikono. Kuanzia sasa, enyi mapepo mliogeuka udhaifu, mliogeuka ugonjwa kwenye mguu wake, mkatunga usaa, mkatunga shida, haya zirika, zirika na kuapisha pepo, zirika, zirika, saa hii na kuapisha, udhihirike kwa damu ya Yesu, udhihirike kwa moto wa Yesu.
Ninaihamisha, ninaihamisha. Haya, toweka toweka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na mikono yake iko sana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu, kila nguvu, kila nguvu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na achilia moto ndani yako, na achilia moto ndani yako, hapo sio mahali pako. Chomoka, chomoka, ondoka, ondoka, saa hii chomoka. Na kuapisha enyi mapepo, ageondoka, ageondoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Udhaifu huu unauondoa kwenye mguu wake kwa jina la Yesu Kristo. Natamka uzima ndani yako kwa jina la Yesu, na kufungua huu mguu wako uwe mzima kwa jina la Yesu. Naondoa maumivu yote, ukakanyage ukawe mzima, ukakanyage ukiwa mzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Natamka uzima, natamka uzima mifupani mwake, kwenye damu yake, kwenye ngozi yake, natamka uzima kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kanyaga kwa imani, kanyaga tu, usiwe na hofu, kanyaga, kanyaga, usiwe na hofu. Naomba uwezo wa kimungu, huu mguu uweze kukanyaga kwa jina la Yesu. Natamka uzima wa kiungu, huu mguu ukanyage, ili Yesu watu hao waendelee kuinuka na kujengeka katika imani zao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Huu mguu na utamkia uzima kwa jina la Yesu. Kanyaga tu, nenda mpaka pale, kanyaga tu vizuri, usiogope, usijumia, kanyaga tu hivyo hivyo, kanyaga tu hivyo hivyo. Yaani kanyaga, usihurumie mguu, usihurumie. Uzima unaanzia kwa imani, unavyochukua hatua ya imani. Chukua ndala zako. Shangilie Yesu, ndio amepona hivyo. Sasa ni nani ambaye hata hajawahi kuombea pepo? Anatamani leo Mungu amtumie. Naomba neema yako ya utumishi iambatane na huyu mtu. Amuinue huyu mama kuanzia sasa. Nenda kamwombee. Mwambie tu na kuamuru nyanyuka.
Na kuamuru nyanyuka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni Mungu mkuu unayeponya, unayeokoa. Hakuna mwingine zaidi yako wewe brother.
Usimguse, atamuinua.
Tuko mbele zako Mungu. Tunakuhitaji mtakatifu wa takatifu. Jina lako ni kuu, jina linalotoa mapepo majini. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaharibu kwa jina lako mtakatifu. Tunasambaratisha kwa lako mtakatifu. Tunasambaratisha kwa lako mtakatifu. Ila mbaya zote mapepo na majini kwenye mwili huu Jehova zikaweze kutoweka kwa roho yako mtakatifu. Haya ondoka, haya age kwa jina la Yesu. Tunakuapisha age kwa jina la Yesu. Tunakuapisha age kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu.
Mwambie na kuamuru nyanyuka
Toweka kwa jina la Yesu. Na kuamuru nyanyuka, na kuamuru nyanyuka, na kuamuru nyanyuka, na kuamuru kwa nyanyuka kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Simama mzima.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Onekana mzima kwake Bwana. Onekana Mungu mkuu. Unayeponya Jehova.
Haya, haya. Na kuamuru sasa hivi, pokea nguvu, simama. Pole sana kwa kulia mama. Pole sana. Hebu nyanyua mikono yako nikuombee neema ya Mungu. Unataka nini Mungu akutendee? Unaumwa nini?
Naumwa miguu na kichwa.
Tangu lini hichi kitu?
Nasumbuliwa siku nyingi.
Miguu na kichwa. Naamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mapepo ya udhaifu mmetengeneza ugonjwa kwenye kichwa na miguu yake, naamuru saa hii aga toeka na kiponya kichwa chako na miguu yako, pokea afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kutamkia afya, vifungo vyote na vunja vunja na katakata kamba zao Na upokee uzima kuanzia leo kwa jina la Yesu. Uwe mzima na kutamkia uzima. Amen. Mwingine aje hapa tusaidizane kazi. Sisi tunaondoka, mnawapa kazi wachungaji kule. Kazi ikitokea hii, wachungaji mnawapa kazi na wainjilisti. Sasa tunataka na vijana muweze. Nani mwingine? Ni wewe unataka kujaribu? Kujaribu ndio inakuwa hivi. Natamka neema ya kiungu ya upako na uponyaji iwe juu yako kuanzia sasa. Utakapomgusa binti huyu na kumwamuru aamke, anyanyuke sawasawa na maneno ya Mungu. Amen. Mwinue huyu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaamuru ukawe mzima sasa, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakuharibu katika jina la Yesu. Haya, ukawe mzima, haya, ukawe mzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Mwambie na kuamuru amka.
Haya, haya, ninakuamuru amka, ninakuamuru amka, ninakuamuru amke, ninakuamuru amka, ninakuamuru kaamke sasa, katika jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu, ninakuamuru, ninakuamuru amka, amka sasa, amka sasa, amka, amka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amka, amka, ninakuamuru kaamke sasa, ninakuamuru kaamke sasa, ukaamka kwa jina la Yesu, ukaamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina la Yesu.
Msimshike wala hafanyi chochote. Hapigi ngumi, harushi teke. Okay. Amen. Huyo ameshaamka. Na kuapisha, funga kinywa chake, toka. Haya, amka. Mnyanyue. Mnyanyue, mnyanyue. Mnyanyue. Yes. Pole sana. Pole pole. Inua mikono yako juu. Unasumbuliwa na nini? Na tumbo eh? Tumbo lina shida gani? Eh? Tangu ulivyojifungua linasumbua. Shike tumbo lake. Na tamka operation ya kimungu kuleta uponyaji. Pokea uponyaji kwa damu ya Yesu. Udhaifu wa kila namna wa kipepo ukageuka shida mara baada ya kujifungua. Na tamka neema ya uponyaji kwa jina la Yesu. Uwe mzima tumbo lako kwa damu ya Yesu. Amen. Mwingine, usiogope, hili jambo linawezekana kwa yeyote. Rafiki yangu njoo. Bado rafiki yangu njoo, uliruka sana step. Natamka neema ya Mungu na maarifa na fahamu za kitumishi. Mafuta ya kiungu yawe juu yako. Mwenyewe. Mwambie na kuamuru amka. Mwambie.
Katika jina la Yesu na kuamuru, ewe pepo uliyemshikilia huyu, umwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuamuru amka, amka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe pepo uliyemshikilia huyu dada, ewe pepo uliyemshikilia msichana, na kuamuru toka, mwachie katika maisha yake, mwachie katika mwili wake, mwachie sasa katika jina la Yesu, mwachie katika jina la Yesu. Haya, na kuamuru sasa, amka, amka katika jina la Yesu, amka katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, amka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe pepo uliyemfunga huyu msichana, ewe pepo uliyemfunga huyu mjini, na kuamuru katika jina la Yesu, toka, huna mamlaka tena, na kuamuru kwa jina la Yesu. Haya, naamuru, natangaza uzima sasa. Amka kuanzia sasa, amka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, amka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, amka kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, amka kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen. Rafiki yangu unaomba kwa kuogopa. Umegundua? Unaomba kwa kuogopa. Jamani, pepo huwa halitoki kwa sauti yako. Unaweza ukaja tu ukamshika akainuka, hata usipoomba. Sasa ukiomba kwa kuogopa, yeye ni roho huona, anatulia. Njoo tena.
Mungu mtakatifu, Mungu mkuu unayeponya, unayeokoa. Namwamuru huyu binti kwanza sasa apokee uzima na uponyaji Jehova. Maana ni Mungu mkuu na Mungu unayeponya katika jina la Yesu. Ewe binti, pepo liyo kwa binti huyu Jehova, na aliamuru kwa jina la Yesu, na toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, na kuamuru toka binti, toka pepo ile mbaya zote na mapepo na majini zinajiinua mahali hapa Jehova, na sambaratisha kwa jina la Yesu, na sambaratisha kwa jina la Yesu. Haya, toeka kwa Roho Mtakatifu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka katika jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuamuru, na kuamuru ukaanze kutoeka, toeka, toeka mahali hapa Jehova, toeka, toeka, toeka. Una mamlaka mahali hapa, toeka, utoeka katika jina la Yesu, katika jina.